Hi, good evening, my people. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time and location. As you can see, this is Kuroiler. Na leo tumefungua mfuko wa tatu. Huu hapa. Tumefungua mfuko wa tatu wa starter. Kama unakumbuka nilisema kwamba starter tunatumia mifuko minne kwa Kuroiler 200. Na mifuko hiyo minne watakula katika kipindi cha mwezi mzima. Unaona wengine wameshiba, wamelala. Ni makubwa makubwa eti, sinaona. Yamekuwa, they are very big. They have eaten and they have satisfied. Now others are sleeping, others are going on eating. As you can see, maji yetu yana vitamini kama kawaida, hayana antibiotic, yana vitamini kwa sababu tunafuatilia kinyesi, then tunaongozwa na kinyesi kuwawekea antibiotic. But for now, kwa sababu nimekuwa nikiwapa antibiotic zenye sulfur, ile Trimafam, sasa nitawatafutia antibiotic ambayo haina sulfur kwa ajili ya coccidiosis ambayo inaitwa Amprolium. Na ukiwa unaitafuta hiyo Amprolium, angalia Amprolium inayotoka Holland. Inasadikika kwamba ni nzuri, bora katika kutibu kuliko za kutoka sehemu nyingine. Na mimi nimekuwa nikitumia hiyo, ingawa bado naendelea kuifanyia research, sijathibitisha sana, lakini nafikiri inafanya vizuri. Kwa hiyo sasa nafikiri kuanzia kesho nitaanza kuwapa Amprolium kwa sababu vifaranga 200 ni wengi sana. Kugundua kila kinyesi na katika hii pumba ni ngumu sana, kwa sababu akinya alafu akikanyaga tayari kinadisapia kwenye hii pumba ya mpunga ambayo tumewatandikia hapa. Na leo tumewafanyia usafi, tumebadilisha. Na nadhani unaweza ukaona pumba ambavyo iko safi kabisa, tumeibadilisha. Ile waliitumia mpaka ikawa nyeusi kabisa, maana yake ilikuwa ni mbolea tu. Tumetoa, tumewawekea kitu kizuri kabisa. Na ndio maana unaona hata wenyewe wamelala kwa raha kabisa, na wanafahamu hawa. Wakiwa pachafu wanafahamu, wakiwa pasafi pia wanafahamu. Kwa hiyo kesho tutaanza kuwawekea vitamini na Amprolium kwa ajili ya kutibu coccidiosis, typhoid. Na typhoid inatibika kwa dawa ambayo haina sulfur. Amprolium haina sulfur, lakini Trimafam ina sulfur, haiwezi kutibu coccidiosis. Kwa hiyo ukiona kuku wako wanasumbua, unawapa dawa hawatibiki, lazima uangalie ni nini hasa tatizo. Kwa hiyo vifaranga wetu tangu siku tuliowaingiza mpaka sasa wameshapata chanjo moja. Wameshapata chanjo moja na wametumia mfuko mmoja na nusu wa starter. Leo tunaenda kufungua mfuko wa tatu, ambapo mfuko huu tunaenda kuufungua utatupeleka mpaka wiki ya tatu, kwa sababu hii sasa ni wiki ya pili inaelekea kuisha. Jumapili tunawapa chanjo nyingine ya gomboro kwa sababu tulishawapa Newcastle. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa hii starter, ndo tumeifungua hii hapa. Tutakuja kuwapa na starter tena ya tatu ambao ni mfuko ule unaofuata pale juu nimeweka kisu, nao utaliwa na hawa wanakula starter kwa muda wa mwezi mzima. Wanapoanza mwezi wa pili unaanza na grower. Unawalisha grower, napo unawalisha kwa mwezi mzima. Kwa hiyo kwa mahesabu, mwezi wa kwanza starter wanakula mifuko minne, vifaranga 200. Wanakula mifuko minne ya kilo 50. Na grower pia watakula mifuko minne ya kilo 50. Grower watakula mwezi wa pili. Wanapoanza kutimiza mwezi wa pili wanakula grower mifuko minne. Kwa hiyo leo tumefungua mfuko wa tatu.
Jumla watakuwa wamekula mifuko miwili na nusu, kwa sababu mfuko wa kwanza walishare na broiler. Ndio maana nimesema wameshakula mfuko mmoja na nusu. Nusu ile ilikuwa na broiler. Tukawahamisha kwenye grower broiler, hawa wakaendelea kumalizia ile nusu. Kwa hiyo tutaenda hivyo mpaka mwisho, tuje tuongeze nusu ya mwisho ambayo itatimiza mifuko minne. Kwa hiyo nenda na hesabu hiyo, vifaranga 200 kwa mwezi wanakula starter 4, na lazima starter wale kwa mwezi mzima ili wakue. Alafu wanapoanza mwezi wa pili unawaanzishia grower, nao watatumia grower mifuko minne. Kwa hiyo ukienda na vifaranga 100, maana yake unapunguza hapo. Mwezi watakula mifuko miwili na mwezi wa pili watakula mifuko miwili ya grower. Kwa hiyo leo tumeanza na mfuko mwingine, na ndo kama unavyowaona wako healthy, wanafurahi, wanaenjoy. Cha muhimu kuzingatia usafi. Unaona hapa chini tumetandika tena leo, tumebadilisha, tumewatandikia na wako pasafi, wanalala pasafi, pakavu, hakuna ubichi ubichi, hakuna nini. Ukiwaacha unaweza kuona wanaanza kufa kwa sababu ya unyevunyevu wa kile kinyesi na mikojo. Kuku anakojoa, anapotoa kinyesi anadabo na mkojo. Kwa hiyo usipokuwa makini, hali ya hewa katika banda lao au cage itawafanya kuku wako washambuliwe na magonjwa. Kwa hivi sisi tumeshafanya usafi kama mnavyoona. Twende pamoja, leo ni Alhamisi, kesho Ijumaa, Jumamosi tunaandaa wanakunywa plain, Jumapili tunawapa chanjo ya gumboro, chanjo ya pili. Wakati wale broiler watapata chanjo ya gumboro, chanjo ya 4. Baada ya hapo wale broiler watapata chanjo ya ndui baada ya siku 2-3 mbele, baada ya kumaliza hizi chanjo 4. Lakini hawa Jumapili watakuwa wana chanjo ya pili ambayo ni gumboro. Tulianza na Newcastle kama ambavyo unawaona. Nawapenda sana, ndio maana nawashirikisha kila hatua na ninawapa elimu ambayo unaweza ukaitumia wewe kwa mifugo yako bila wasiwasi na ukafanya vizuri. Uwe tu makini na uwe smart. Yaani ukiona kumechafuka safisha, vyombo vichafu safisha, weka maji. Usiwawekee maji kwenye vyombo vichafu. Kama wamemaliza lazima uvisuuze tena uweke maji mengine. Na usipende sana kutumia wafanyakazi, sababu wafanyakazi ni waongo, wanadanganya sana. Utashangaa kuku wako wanaanza kufa na hujui ni nini, kumbe mfanyakazi anakufanyia fitna. Inuka na wewe mwenyewe, nenda sambamba na mfanyakazi hatua kwa hatua. Hata usimame hapo wewe unamuelekeza yeye awe anafanya ukiwa unaangalia. Lakini ukimwamini mfanyakazi utashangaa vifaranga vyako vinakufa siku kwa siku, na wewe unaingia gharama ya kununua dawa, unaingia gharama ya kununua chakula safi. Kumbe mfanyakazi kuna mazingira anakosea chakula, maji, vyombo vinakuwa vichafu. Kwa hiyo wewe unatakiwa wewe mwenyewe ndio uwe smart, kwa sababu wewe ndio umeweka pesa yako hapo na wewe ndio unajua nini unachofanya. Mfanyakazi yeye hajui wewe unachofanya, anachoangalia amefanya kazi, amelipwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini. Watu wanauliza uliza sana kuhusu kuchanganya chakula. Nafikiri safari ijayo kama sio kesho, Mungu akinijalia, nitawaletea tena mchanganuo mzima wa chakula. Majibu yote yanapatikana YouTube, sio WhatsApp. Majibu yote yanapatikana YouTube. Nenda YouTube, ka subscribe, unapata majibu yako yote kule, sio WhatsApp. WhatsApp tunapeana dondoo tu. Kwa hiyo nitakuja tena kwa awamu nyingine kuonyesha mchanganuo wa uchanganyaji wa pumba kwa kuku wako. Nawapenda sana, nawatakia jioni njema. Ciao.